Mtazamaji wa Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi. Leo hii tupo Kigamboni maeneo ya Vijibweni kukuletea msiba wa aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Na leo hii tuko hapa nyumbani kwao kwa baba yake mzazi na marehemu, ambapo msiba huu ndio unafanyika na watu wote ambao kuweza kuuaga mwili huu na kupelekea safari yake ya mwisho ambako anaelekea kuzikwa maeneo ya Mji Mwema. Na niko hapa leo hii na kama unavyoweza kuona muda huu hapa unavyoelekea ndo mwili wa marehemu umeweza kuwasili hapa nyumbani kuweza kuaga na kuelekea makaburini. Lakini vile vile kama unavyoweza kuona kuna wasanii mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kwenda kuuaga mwili huu na kuweza kuzungumza maneno mawili matatu na wasanii ambao wamefika hapa. Niseme tu karibu sana kukuletea matukio yote, niite mimi Aunty Zuu. Asante.
Sitabaki kama no, sitobaki kama nilivyo.
Toi.
Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
Wanavyolialia.
Tobaki kama
Tunaomba wapiga picha msiingie ndani, wapiga picha msiingie ndani tafadhali. Wapiga picha msiingie ndani.
hey, hey. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
Wapiga picha msiingie ndani.
Oh, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Eh, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Baki kama ilivyo. Mtetezi wangu yu hai, yu hai. Imebeba ujasiri, oh, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, ni wa mwema. Tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapolia ni mwema, tunapopanda mwema, tunaposhuka ni mwema. Mwema, tunapoimba ni mwema, tukiwa katika magumu ni mwema. Aba wewe ni mwema.
Oh, unakaa mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, unakaa mpendwa, tabasamu.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, bado tupo katika msiba huu wa Maunda Zorro maeneo ya Vijibweni, lakini tunaweza kuzungumza na wasanii na watu mbalimbali kuelekea msiba huu. Na leo katika msiba huu nimeweza kukutana na kaka yangu anaitwa Song Dog, ni msanii wa Bongo Flava. Salamu alaykum.
Sanaa.
Ni muda mrefu sana kaka, maana mpaka kwenye msiba huu.
Kukutana ni sehemu yote, msibani, harusini, msikitini, kanisani, popote, sokoni, popote. Kwa hiyo si ajabu.
Tukizungumzia msiba wa Maunda Zorro ambaye alikuwa ni msanii wa Bongo Flava, Na katika kuzungumzia msiba huu hasa unazungumziaje Maunda Zorro?
Maunda alikuwa mwanamuziki tu, alikuwa mcheza filamu ambaye ni binti ambaye alikuja na kipaji, amejipatia kipaji. Binafsi nimeanza kumjua baba yangu mzazi Mzee Said Zorro kabla ya kumjua Maunda wala Banana. Kwa hiyo binafsi mimi kwanza hapa kwa ajili ya baba yao ambaye ndiye rafiki yangu mkubwa, alafu pia kwa ajili ya Banana ambaye ni Maunda. Maunda anakuwa ni kama kaka yake kwa tasnia ya familia, lakini pia mimi kama katibu mkuu wa chama cha muziki na Sikika nilikuwa nastahili kuwepo hapa na kuja kuhuzunike na watu wote kwa ajili ya kifo cha dada yetu mama yetu Maunda Zorro. Ni binti ambaye alikuwa kipaji chake sana ambayo kuonekana kila kitu.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, bado tupo katika msiba wa mwanamuziki Maunda Zorro, tukiweza kuzungumza na wasanii mbalimbali pamoja na familia kuzungumzia marehemu au msiba huu. Niko hapa na msanii kwa jina la Eileen Weya, tukiweza kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Pole sana.
Asante.
Tumeona msiba wa Maunda Zorro, labda kiujumla unaweza ukamzungumziaje Maunda Zorro?
Maunda alikuwa ni msanii mkubwa na siwezi kumzungumzia sana kwa sababu sikuwahi kubahatika kuwa naye karibu, lakini najua kwamba ni msanii na ni mtu ambaye ameshiriki pasavyo katika sanaa yetu.
Na Maunda Zorro imeonekana kwamba katika umauti wake hajaugua, ni msiba ambao umetokea ghafla tu, amepata ajali. Labda kupelekea msiba huu na namna alivyofariki, labda unaweza kutoa wito gani au neno gani au kujifunza kitu gani kwa jamii kupitia msiba huu?
Ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anajua siku na saa, lakini ni vyema pia tukajifunza kuwa makini barabarani. Ukiwa barabarani inabidi uwe makini, mambo ni mengi, japokuwa kifo anapanga Mungu.
Labda kwa neno la mwisho, una neno gani kuzungumzia na kuwapa kuzungumzia kwenye jamii, ama usia gani unaweza ukautoa kwa jamii labda katika binadamu kuishi na mpaka tunapopelekea mauti?
Ni upendo. Cha msingi tuishi kwa upendo, tupendane. Kama nilivyosema, huwezi jua siku wala saa. Tupendane, kama kuna tofauti tuziweke pembeni, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua utakufaje. Unaweza usiumwe ghafla tu ikatokea kama hivi. Kwa hiyo cha msingi tupendane.
Okay. Sawa, na labda kwa neno la mwisho kwa familia nzima, una neno gani la kuambia?
Nawapa pole sana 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 mno, yaani Mungu awatangulie.
Asante mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuona tumeongea maneno mawili matatu na dada Eileen Woya na umeweza kumsikia akitoa wito wake na pole kwa familia nzima ya msiba huu. Pia vile tunaendelea kupata mahojiano na wasanii mbalimbali na familia kiujumla kupelekea msiba huu. Asante.
Lengo lako, tunatambua nafasi yako kama Shaban Robert alivyosema Maunda. Shabani anasema tuangalie umeishi miaka mingapi duniani. Shabani anasema tuangalie umeishi siku ngapi. Hatuangalii, tunaangalia katika uwepo wako umetoa mchango gani. Naangalia Nurueli, naangalia vijana chipukizi kwenye tasnia ya muziki Maunda wakiomboleza. Nenda Maunda, nenda kapumzike. Ninataka, tunataka, tuko nyuma yako, tunakuja Maunda, tunafurahi kuwa nawe.
Ndio neno lake la kwanza akaongea akasema, "Window open." Dirisha likafunguka, kakasogea mpaka nje, akaja kaka kanachungulia chini, akachukuliwa na upepo, ule mtoto akafa.
Eric Clapton akaanzisha style inaitwa, hiyo style inaitwa Unplugged. Inaitwa Unplugged. Ndio hii style akampigia mwanae. Sijaweza kutunga nyimbo ya Maunda Zorro, lakini naweza kuimba nyimbo ya Eric Clapton kwa umakini wa ajabu. Sikupanga kuimba, lakini lazima niimbe. Maunda akija hapa tunaimba sana. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find a way through night.
Tuombe. Baba Mtakatifu uliye juu, tunasema asante kwa ajili ya sherehe ya Maunda. Wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Mungu unaweza. Angalia watu hawa tumekusanyika mikononi mwako siku ya leo kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya Maunda. Tunataka tusimpe nafasi shetani, tunataka tuwe tuna furaha, maana Mungu wewe ndio umetenda. Tunajikabidhi sherehe ya Maunda siku ya leo mikononi mwako, akiwa na wasanii wenzie ambao wamekuja kumsherehekea mwenzao, lakini pia majirani na watu wengine, ndugu jamaa na marafiki. Tunasema asante kwa sherehe hii. Sasa tunajikabidhi mikononi mwako, tunaanza safari yetu ya kwenda Kitwangoma. Tunamwaga damu ya Yesu kuanzia hapa mpaka tunapofika, katika jina la Yesu tutangulie Mungu, kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu tunasema asante, katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kushukuru, amen.
Asante shangazi, asante sana. Basi tunakaribisha Banana, karibu sana.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana rafiki zangu, asanteni sana wasanii wenzangu, asanteni sana vyombo vyote vya habari, asanteni sana Watanzania. Kwa niaba ya familia ya Zahir Row tunasema asante. Tuna watu wengi wa kuwashukuru kwa majina mmoja mmoja, lakini wote kwa pamoja naomba tuseme tu asante. Hatuna cha kuwalipa, sisi bado tuna deni kubwa sana kwenu. Asanteni, asanteni sana. Tunatoka hapa tunaelekea Twangoma kwa ajili ya kumpumzisha dada yetu, mwanetu, mpendwa wetu nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mwenza wake na familia yake. Asanteni, tunawapenda sana. Na sasa safari inaanza kuelekea Twangoma. Tusameheni pale ambapo tumeshindwa kufanya vile tunatarajia, kwa sababu hiki kitu ni surprise. Juzi tulikuwa tuna mipango mingi na Maunda na I don't know what to say, eh? Thank you my brother. Asante sana. Abo MC Bazo.
Asante sana, asante sana Banana. Asante. Naomba nitoe utaratibu kidogo kwa tunaenda Twangoma, hivyo tutaongoza ambao wana magari binafsi, basi tutaomba pia tuongozane pamoja, lakini wale ambao hawana magari kuna costa ziko nje, Kuna muhusika ambaye atakuwa anawapa utaratibu wa kwenye magari, tunapotangulia kwenye magari. Kwa hiyo mtakutana na muhusika huyu hapa. Kwa wale ambao wanatumia usafiri wa umma, tafadhali kuna kaka yuko nje, tuna magari ya kutosha kabisa. Mtapangwa vizuri kwenye magari, tutakuwa comfortable kuondoka wote. THT, naomba na nyie pia mtangulie kwenye usafiri wenu ili tusubiriane tuendelee kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tunyanyuke tuende kwenye magari wakati bendi inaendelea kutuburudisha.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, bado tunaendelea kupa matokeo mbalimbali kuhusiana na msiba huu wa mwanamuziki Maunda Zorro, na hapa tuko Tuangoma kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi yeye na mume wake, tukiendelea pia kuaga mwili wake na kupelekea mazikoni. Kwa hiyo tutaendelea kupa habari na mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tuko nao hapa na matukio yote ambayo tutakuwa nayo. Karibu sana, uko na mimi Zuu wa Mbezi Online TV. Kama nilivyoweza kukwambia, tuko hapa Tuangoma kupelekea msiba huu wa Maunda Zorro, lakini pia tuko na wasanii na watu mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria msiba huu. Niko hapa na kaka Mboto. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mboto, wewe ni mwanamuziki, ni msanii wa Bongo Movie na pia ni msanii mkubwa nikizungumzia hivyo. Labda tukisema kumzungumzia Maunda Zorro unamzungumziaje?
Maunda mimi bwana namzungumzia kwanza ni mtu ambaye alikuwa rafiki. Alikuwa rafiki na ndio maana watu wengi unaona waliokuja hapa ni kwa sababu ya urafiki, sio tu kwa sababu ya ule usanii wake. Alikuwa rafiki, alikuwa anakaa karibu na watu, anacheka na watu, anaongea na watu. Hivyo ukikutana naye sehemu yoyote, hata kama wewe hukumuona, yeye lazima atakustua. Nakumbuka mara ya mwisho alinistua mimi, tulikutana Liquid usiku sana, mazingira ambayo mimi nilikuwa na cap nini, lakini yeye aliponiona aligonga bega langu, basi maisha yakaenda mengine.
Na tukizungumzia Maunda Zorro, kama ulivyoweza kusema unamfahamu, lakini Maunda Zorro achana na kuwa rafiki, pia alikuwa ni mwanamuziki, na mbali na wanamuziki wake tuliona muda mrefu alisimama na akiendelea na majukumu mengine. Lakini tukiachana na hapo, wewe kama kiundani na familia ya mzee Zorro uko jena vipi?
Ni rafiki zangu tu, na rafiki zangu tu kuanzia baba hadi watoto wake hawa wawili, sijui watoto wake wengine, lakini hawa wawili ni marafiki sana. Tunakaa tunapiga story endapo tunapata nafasi ya kuonana, kwa sababu hatukuwa na nafasi ya kuonana kila siku, lakini ilikuwa ikitokea kutokea ni labda unaenda sehemu fulani, labda unaenda bar, unataka ukae upige story na washikaji bar, unaona bendi inayopiga pale labda ya Banana, lazima utafanya kila njia ukaongee na rafiki yako. Lakini wakati huo huo unaweza kukutana na bendi inapiga ya Mzee Zahiri, wewe unapiga story na washikaji mnakula na nini, lakini kumbe bendi ambayo inayopiga pale ni ya Mzee Zahiri. Kwa hiyo huwezi kuondoka mpaka ukaongee na mzee. Ndio hicho.
Na pia tumeona Maunda Zorro ametutoka Katika ulimwengu huu hatuko naye tena, lakini pia uondokaji wake wengi umewashtua kwa sababu ni mtu ambaye amefariki, hakuumwa, ni kitu ambacho cha ghafla, wengi hawakutegemea. Labda kwa hili wewe ukiwa kama ni mtu ambaye wa Tanzania ama watu wengi wanakufahamu, ni mtu ambaye unafahamika na tuseme ni kioo cha jamii, kuhusiana na msiba huu kwa jinsi ulivyotokea, una kipi cha kuambia wasanii na watu wote kiujumla?
Kifo kimepangwa. Kupangwa kwa kifo maana yake ni kwamba kuna mtu mwingine atakufa, huyu atakufa kwa kugongwa na gari, huyu atakufa atapigana, huyu atakufa, kila mtu kifo kinatafutia sababu tu. Kwa hiyo hili ambalo limetokea, sisi tupate muda kusema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tuendelee kumuombea kwa Mungu kwa sababu hakuna jambo jingine. Tukipata nafasi ya kuomba kwa Mungu basi itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu huyu tayari hawezi kuinuka wala kuongea neno lolote, isipokuwa sisi tuliobaki ndio tuna nafasi ya kuongea kwa ajili yake, kwamba Bwana Mwenyezi Mungu tunaomba mjalie dada apate kauli thabiti, siku hata ya mahojiano ukimhoji akifanya hiki basi aweze kueleza kile ambacho aeleze yale mazuri, na tunaomba usimame kwenye upande wa mazuri, kwa sababu udhaifu wa wanadamu Mwenyezi Mungu anaujua, na ndio maana ameweka kuna funga, kuna kutoa zaka, kuna vitu mbalimbali. Anajua kwa sababu kuna siku mja wangu atafanya makubwa mengi, na ndio maana Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kusamehe. Tunamkosea mambo mengi sana sana. Kwa hiyo kupitia hili ni nafasi nzuri kwetu sisi kumuombea ndugu yetu, kwa sababu yeye hawezi kusema Mungu nisamehe sasa hivi, hawezi kuinua mdomo kama, kwa sababu hatujui ya chini huko. Lakini kama atapata nafasi hiyo, basi Mwenyezi Mungu ampe nafasi ya kuweza kuinua mdomo wake na kuomba. Lakini kwa sababu hawezi, au tusimame pale pale kwamba yeye hawezi kusema, sisi tumuombee kwake kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ampunguzie mazito ya kabri. Huu ndio wakati wa sisi kumuombea kwake. Basi kifo tu kimeandaliwa hivyo. Mwenyezi Mungu ameandaa kifo kwamba alishapanga Mwenyezi Mungu, huyu mtu atakufa tarehe fulani, atakufa akiwa hivi. Kwa nini hakuwa na watu wengine wengi kwenye gari? Wangekuwa wamejazana wengi, hata gari ile ile ndogo, lakini ungesikia kuna watu 7 na wote labda wangepata matatizo. Lakini kwa sababu pia hata wangepanda watu 20, kama alikuwa anatakiwa yeye tu, bado angebaki yeye tu peke yake.
Haya, tukimalizia, labda una lipi la kuongea kwenye familia nzima ya Maunda Zorro?
Ni hili hili ambalo nalirudisha tena, kwa maana ya kwamba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tumuombe tu Mwenyezi Mungu kwamba tunalia kwa sababu tumepoteza watu wetu tuliowazoea, kwa sababu hatutoweza kuwaona tena, lakini wakati tunalia pia tusikufuru kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Na tukiwa tunaendelea, umeweza kuona hapa tukiendelea tukizungumza mawili matatu na msanii wa Bongo Movie Mboto akiweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na msiba huu. Nadhani umeweza kumsikia. Bado tunaendelea kupata matukio mbalimbali kwenye msiba huu. Tuko Tuangoma kwa marehemu Maunda Zorro tukipelekea safari yake ya mwisho kuelekea makaburini. Asante sana. Maji wa Mbezi Online TV, bado tuko Tuangoma kwenye msiba huu wa marehemu Maunda Zorro, tukiweza kupa matukio mbalimbali kuhusiana na msiba huu, lakini ndio tupo na watu ambao wamehudhuria kwenye msiba huu, na hapa nimekutana na baba. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam khaifa.
Swahili.
Naam.
Baba, tumeona umehudhuria katika msiba huu na mengi ulizungumza pale, lakini labda kwa machache tukiweza kuzungumzia, unamzungumziaje Maunda Zorro pamoja na familia nzima hii?
Ya Maunda Zorro tunamzungumzia kama shujaa ambaye amemaliza mwendo na anakwenda kupumzika. Kwa hiyo tumekuja kucelebrate kwenye safari yake ya mwisho, na pia tumekuja kuona kama shule, kwa sababu kitendo cha kuzikwa na watu wengi wa kariba mbalimbali inatupatia funzo sana sisi ambao Mungu bado ametupa nafasi ndogo ya kuendelea kuwepo. Kwa hiyo kama sehemu ya shule, lakini pia kuja kutoa pole, lakini kuja kuwafariji wafiwa kama Banana Zorro na Mzee Zahir Zorro, kwa sababu ni watu wa tasnia yetu, lakini ni watu ambao ni family friend. Pia tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Ukimwangalia Maunda ni dada ambaye hakuaga na makuu, amefanya collab na watu wengi. Wewe umeona hata posti za watu waliomposti, amefanya collab na watu wengi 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 wengi, na kikubwa kuliko vyote hakuwahi kudai charges, hakudai malipo kwa ajili ya hizo collab. Alisema hii ni huduma, twende tukawasaidie. Kikubwa alikuwa anaangalia tu kazi ile ambayo anaifanya, kama anaipenda na ina maslahi kwa ajili ya jamii anafanya. Kwa hiyo Maunda, hata ukiona tunatoa machozi, sio machozi kwa sababu ya huzuni, machozi kwa sababu tunafurahia kwamba ameacha alama kwenye nchi kama mwanamuziki wa kike mwenye sauti nzuri, mwenye uwezo na mahusiano mazuri na watu wengine. Hapa bila kujali mvua, jua, tutahakikisha anaondoka Kwenye nyumba yake ya milele akiwa na tabasamu la kutosha.
Labda tu kwa kumalizia, pia una lipi labda la kuambia jamii nzima ambayo inatuzunguka kuhusiana na msiba huu na jinsi ulivyotokea, kwa sababu wengi ni kitu ambacho kimewashtusha sana, hawakutegemea, au labda japokuwa umauti ni upo na kila mwanadamu ataonja umauti, lakini hili limekuwa tofauti kidogo. Una lipi labda la kuambia jamii?
Hatuwezi kuingilia kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tunasema tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo huwezi kujua Mungu labda ana mahitaji huko, kuna kazi kamwandalia kubwa kuliko hii ambayo alikuwa anaifanya hapa. Sisi kama binadamu ambao tuna hofu ya naye Mungu tunapokea japokuwa kwa maumivu makubwa, lakini tunamwambia Mungu asante kwa kumchukua mpendwa wetu. Tunajua ana kazi kubwa kufanya huko amemwandalia. Tunabaki na maumivu, lakini tunasema asante. Hakuna kingine zaidi ya hicho.